Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Sheikh Sharawi rahmatullah alayhi anatufundisha leo kwa maneno haya hikma, anasema fakir fi ma indak walaysa fi ma laysa indak, fa inna ma indak min karamillah wa ma laysa indak min hikmatillah. Sheikh Sharawi Allah yarhamu anasema fakir fima indak walaysa fima laysa indak, fa inna ma indak min karamillah wa ma laysa indak min hikmatillah. Na maana maneno haya rahmatullah alayhi anasema Sheikh Sharawi, fakir fima indak, kaa ufikiri kile ulichokuwa nacho wewe, kile ambacho Mwenyezi Mungu amekuruzuku akakupa. Fakir fima, fikiria juu ya indak, kile ulichokuwa nacho. Taban ataan min Allah, hii ni ataa kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu kakupa kila kitu kwa rehema zake na fadhila zake, na Mwenyezi Mungu anajua nini unachokihitajia akakupa. Basi fikiria ulichopewa, kwa nini kakupa, na utapoona umuhimu wa kitu alichokupa Mwenyezi Mungu na namna ya mahitaji yako, kwa sababu kama alivyosema, ya ayuha nnasu antumul fuqara ila Allah wallahu huwal ghaniyyul hamid, enyi watu nyinyi nyote mafakiri mnahitajia kwa Allah, na Allah ndiyo mwenye kila kitu na hahitaji kwa mtu yeyote. Yeye ndiyo ghani anayejitosheleza kwa kila jambo. Kwa hivyo anapokupa Mwenyezi Mungu kama alivyokuumba, anajua mahitaji yako yote, na kwa hivyo akakutengenezea kila kitu kwa hikma yake na kwa hisabu yake. Kwa hivyo fikiri kwa nini kakupa hichi kitu, upate kujua faida ya kukupa vile vitu na kwa nini kakupa Mwenyezi Mungu, ili upate kumshukuru na kutakarab kwake zaidi kwa ibada na kumhimidi, kwa sababu utapojua umuhimu wa kile ulichopewa, pale ndio utapojua utukufu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usikae ukafikiria walaisa fima laisa indak, usikae ukafikiria kitu ambacho hakiko kwako, hujapewa, Mwenyezi Mungu hajakupa, kakunyima, kampa mwenzio, wewe hajakupa. Usikae ukasikitika, mimi nastahiki zaidi, mimi bora, mimi na ilmu zaidi, mimi na uwezo zaidi, mimi nimefanya hivi zaidi, kwa hivyo nipate mimi kuliko yule, yule hana haki. La, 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 abadan. Kila kitu Mwenyezi Mungu kakupa kwa hikma kubwa, bila kuona choyo au husda kwa mwenzio alichokuwa nacho. Kwa hiyo kile ambacho huna usifikirie kwa nini huna, kwa sababu anasema Sheikh Sharawi, fa inna ma indaka, ujue kwamba kile alichokupa Allah ulichokuwa nacho, ma indaka, kile ulichokuwa nacho, min karamillah, amekupa Mwenyezi Mungu na yeye amekukirimu kutoka kwa Allah, takrima kutoka kwa Allah kwa amekupa. Kwa hivyo shukuru Mungu kwa akakupa hicho, ulikuwa huna wala huwezi kumiliki, na yeye kakupa. Kwa hivyo ujue unapofikiria ulichokuwa nacho na ukajua kwamba hii Mwenyezi Mungu amekukirimu akakupa min karamillah, usitake kutazama makubwa, tazama walionyimwa zaidi kuliko uliokuwa navyo wewe, wengine hawana. Ujue kwamba Mwenyezi Mungu amekupendelea wewe. Usitizame wale waliopewa zaidi kuliko wewe au vitu ambavyo wewe huna, utavitamani hivi hivi, hujakusudiwa kupewa. Na Mwenyezi Mungu hataki hata ufikirie, kwa sababu ukifikiria sana utaona kama umeonewa, na ukiona umeonewa utaona wachoyo waliopewa, na wale wamepewa kwa hikma pia Mwenyezi Mungu amewapa wale, kwa sababu Mwenyezi Mungu anajua nani anastahili kuwa maskini na nani anastahili kuwa tajiri. Anasema katika waja wangu nimewafanya wawe matajiri, na ningeliwafanya maskini na mafakiri, basi ingelifisidika hali zao wakakufuru. Na katika waja wangu kuna nimewacha maskini, ningeliwafanya matajiri, basi wangelifanya batra wakakufuru. Kwa hivyo wao wanastahili kuwa katika hizo hali nilizoweka, ili wapate radhi zangu, wapate kuingia peponi, wastarehe milele huko. Kwa hivyo anasema Sheikh Sharawi, usifikirie ma laysa indaka, usifikirie ulichokuwa huna, kwa sababu ulichokuwa huna min hikmatillah, kwa hikma ya Allah amekujalia usiwe nacho hicho ambacho huna. Kwa nini usiulize? Unataka kufungulie akwambie kwamba ningelikupa hichi ingelitokezea nini na nini na nini? Hujui wewe, hujui wewe, unaona kwamba kile kizuri naona kitaka. La, wallahi, ungelipewa mambo yako yangeliharibika.
Mambo yake ingelifisidika na ukawa mtu wa motoni au ukawa katika maisha mabaya sana. Shukuru vile ulivyokuwa nacho, ndio kama alisema Mtume saa salam, wardha bima qasama Allahu lak takun aghna nas, ridhika kile alichokugisimia, alichokuwekea wewe portion yako, ridhika na kile alichokupa wewe riziki yako, utakuwa tajiri kuliko watu wote. Wardha bima qasama Allahu lak takun aghna nas, ridhika kwa kile alichokugawia Mwenyezi Mungu, utakuwa tajiri kuliko watu wote, kwa sababu hicho ndio alichokukirimu akakupa ndicho chenye maslaha na wewe. Kile kilichokuwa si chako kinaweza kikakuharibu. Alqalil alladhi yukfik khairu min alkathir alladhi yutghik, kidogo kinachokutosha bora kuliko kingi kikakufanya dhalim, ukawa muovu, kikakupotoa. Kwa hivyo hii ni hikma kubwa sana katika kauli ya Sheikh Sharawi, wallahu a'lam.